Kile kikao chetu wanaume kimeisha salama jana. Kwa wale ambao hamkuweza kuhudhuria, kamati ya pesa na mahitaji tulitoa mapendekezo mapya. Hairuhusiwi kumpa hela mwanamke ambaye hujamuoa wala hujazaa naye, labda kwa shida maalum kama vocha ambayo anakupigia nayo wewe mwenyewe. Tumependekeza maboresho kadhaa. Swala la kukutana ni la wote, sio upande mmoja. Hivyo kama mwanamke anataka kuonana na wewe, hana budi kutumia nauli yake kukufuata. Wakati wa kuondoka anaweza kumpa hela, lakini sio lazima. Kikaoni pia tulizungumza kuhusu hela ya kutolea na muafaka ukawa, kama wanataka hela ya kutolea basi waje nyumbani kuifata hela kamili. Wale mabingwa wa jibu la kuna hela naisikilizia wameongezwa katika kamati ya wajumbe waweka hazina. Kila pesa chama chetu itatunzwa na ubahiri wao. Adhabu kali itatolewa kwa wanaume wote ambao walipotongoza na kukataliwa wakaendelea kuwa na urafiki na hao wanawake waliowakataa. Kama amekukataa, futa namba na acha mazoea. Sheria ya makosa siyosameheka ni uhaini na jinai, na yapo kama ifuatavyo: kujibu kistaarabu SMS ya mwanamke anayekutafuta akiwa na shida pekee, huo ni uhaini. Kutomwazima mwenzio chumba pale anapotaka kuleta mazi yake, huo pia ni uhaini. Kumkandia, kumwaibisha mwanaume mwenzio ili upendwe wewe, huo ni usaliti. Kulalamika, kulialia na kutia huruma inbox pale unapotumiwa text ya kuachwa, huo ni unyonge. Kumpokea kwa bashasha demu asiyefanana na Snapchat yake, huo ni uhaini. Mwanamke ambaye kwenye edit za picha ni Rihanna alafu akija karibu ni Mandonga, inashauriwa aachwe stendi ya daladala. Wale wadada ambao huwa wanatuambia wapo njiani wanakuja, hivyo kusababisha sisi tufanye usafi na kuoga kwa kiwango kikubwa, na mwisho wa siku hawatokei, inapendekezwa tuwaache mara moja bila kujali urembo wao. Mjumbe aliyekumbwa na hali hii zaidi ya mara moja aliuliza kwa jazba kwenye kikao, kama hawawezi kuja geto kwenye harusi atakuja kweli? Mengineyo, tumefikia mwafaka kuwa kama uwanja ni mkubwa, basi sharti ni kuzunguka raundi moja tu. Yaliyoorodheshwa yafanywe kazi. Majukumu mema wanaume wenzangu, na kikao nimekimaliza Mzaramo.